Hapa Nairobi, na mimi ndio ndaongoza Waluhya mpaka nitawaletea kiongozi ambaye anaongoza Waluhya saa hii, anaitwa George Natembeya. Mimi nataka kuambia namna hii, mimi nataka kuambia namna hii, na mimi niko kwa mada ya Western tu peke yake. Waluhya ambayo muko katika Nairobi County, mimi nataka kuambia ya kwamba saa hii tuko na ndume ambaye amejitolea kuweza kuhakikisha ya kwamba Waluhya wote wameweza kukuja pamoja. George Natembeya anatembea kila mahali akiambia Mluhya kuwa ya kwamba wakati imefika sisi kama jamii kukuja pamoja. Na mimi nataka kuambia Waluhya ambao wako Nairobi, ukijua uko na jirani Mluhya, mwambie kiongozi ako mmoja na kiongozi Natembeya peke yake. Sisi kama jamii ya Western tumekaa nje ya serikali miaka mingi, pale kwa meza hatujai kaa tukadiscuss. Hata hii maneno ya kutuambia 30% tulipewa tu sababu si wenyewe ni huruma tulifanyiwa, yaani ni tokenism tulifanyiwa favor, lakini tunataka 2027 ikifika jamii ya Western pia ikuwe kwa meza to discuss maneno ya president ama maneno ya deputy president. Mwenye atakataa maneno ya deputy president Natembeya akitoka atoke na 8 million yote. Hatutaki Mluhya yoyote kuachwa nje, hatutaki Mluhya yoyote kuachwa nje kwa maneno ya kuunganisha jamii. Na mimi kama kiongozi ya Waluhya Nairobi, mimi nataka kuhakikishia kiongozi Natembeya kuwa ninafanya kazi usiku na mchana kuweza kuhakikisha kuwa Waluhya Nairobi wameimba wimbo moja, na hiyo wimbo itakuwa George Natembeya atembee mpaka Nairobi. Na mimi nataka kuambia tafadhali, kutoka Bungoma, Busia, Kakamega, Trans Nzoia, tafadhali nataka kuambia, ukikutana na Mluhya mwenzako mwambie kiongozi ni mmoja. Hatutaki kusikia maneno ya Musalia Mudavadi, hatutaki kusikia maneno ya Wetangula. Masaa yao ya uongozi imekwisha. We don't need village leaders. Mtu kama Wetangula is a village leader from Kabuchai. Mtu kama Musalia Mudavadi saa hii amekataa kuwa village leader, anataka kuingia UDA. Sisi hatukatai Wetangula, Musalia Mudavadi kuingia UDA, sababu yeye anadandianga tu kila mahali, akiona hii nyumba imetengenezwa mzuri inarembeka, anadandia, anaingia huko ndani, hajui kujitengenezea kitu. Mwingine anaitwa Moses Masika Wetangula alikatalia kwa nyumba ilitengenezwa na watu wengine na walikufa kitambo. Nyumba ambayo tunaenda kutengeneza hii ni nyumba kubwa ambayo itabeba jamii yote ya Western, ukuwe Mteso, ukuwe Maragoli, ukuwe Mbukusu, ukuwe Mtiriki. Mimi nataka kuambia watoto wetu wa jamii yetu, jamaa, gari imenoa nanga na ni lazima tusimame imara na tusimame nyuma ya George Natembeya. So mimi nataka kuambia tafadhali, tafadhali msikufe roho watoto wetu. Kiatu ya Wamalwa imefika na Natembeya natoshea kwa kiatu ya Wamalwa. Sasa ni kuunganisha jamii. Asanteni.
Wacha niongee Ken, alafu umalize. Wacha niongee Ken, wacha niongee alafu umalize.
Ha? Ah ah, utaangusha hizi vitu, wacha ni. Okota hii.
Wewe wacha niongee alafu umalize.